Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kujifunza mengi zaidi ambayo yameweza kutokea kwenye upande wa kimichezo kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu niweze kukujuza mambo kadha kadha ambayo nimeyakusanya na kuyaweka juu ya meza yangu ya habari. Kama bado hujaungana na sisi, basi unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata na kusikia habari zetu zote ambazo tunakuwa tumeziandaa na kisha kuzileta kwako kupitia hapa Mashwishwi TV. Bwana, mara baada ya mechi ya jana ya Simba na Namungo, yes, mambo yamekuwa ni mengi zaidi huko kwenye mitandao, wachambuzi wakiendelea kuchambua namna mechi hii ilivyokuwa ikichezwa na namna Simba imekuwa ikienenda kwenye ligi kuu hii ya NBC. Imekuwa na matokeo mabovu hasa kwenye mechi mbili za mwisho hapa, mechi ya Yanga ikila 5-1, lakini mechi ya Namungo wakitoa draw. Mchambuzi mkongwe MZEE wa Jambia anasema nilichojifunza pale Uhuru Stadiums, anasema confidence ya Simba ipo chini zaidi kuliko kitu chochote kile juu ya usawa wa bahari. Wachezaji watatu Ngoma, Inonga na Shemalon walienda kucheza mpira mmoja wakaokoa vibaya, wakashindwa tena na Halifa Nyenye kwenye mpira wa pili. Mpira ukamkuta Lusajo peke yake akafunga bao kirahisi sana, Namungo 1 Simba 0. Huu ni ushahidi sio tu kutojiamini kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hakuna anayemwamini mwenzake. Lakini plani ya Daniel Cadena kipindi cha pili imewapa Simba Sports sehemu ya kupumua. Simba Sport ilimaliza mechi ya washambuliaji wanne Baleke, Moses Phiri, John Bocco na Shaban Chilunda. Why? Kwa sababu Namungo walizuia karibu sana na goli lao na wachezaji nane. Simba ikapunguza pasi kwenye midfield na kucheza zaidi moja kwa moja kwenye box ya Namungo na imelipa na kuokoa angalau pointi moja. Anasema as much needed international break kwa Simba Sports, hakuna anayetamani mpira kwa sasa, kuanzia viongozi, wachezaji na mashabiki, kila mtu anataka kupumzika angalau kupata hewa safi. Mechi ijayo kwa Simba Sports ni Novemba 25 kwenye CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas, na pengine mpaka wakati huo kocha mpya pia atakuwa ameshapatikana. Dennis Kitambi amesisitiza tena madhaifu ya Simba Sports kabla ya mechi. Alisema Simba Sports wapo slow kwenye transition, wachezaji wavivu kwenye kutrack back. Kitambi aliset timu yake zaidi kwa ajili ya kutumia huu udhaifu. Kulikuwa na nafasi mbili kubwa, washambuliaji hawakuzichukua. Na angalau Thousand Killers wamelinda ahadi yao ya kula mizoga ya Young Africans, wamevuna pointi 4 mbele ya Azam na Simba Sports. Wamefunga magoli 4, wamefungwa mawili, na kwa namna wanavyocheza na aina ya wachezaji walionao kina Frank Domayo, Halifa Nyenye, Emma Asate, wanaweza kulenga juu zaidi. What next hasa kwa wachezaji wanaotajwa kusimamishwa? Hili ni swali kubwa kwa mashabiki wa Simba hivi sasa. Kwa mujibu wa taarifa ni kuwa adhabu yao utekelezaji unaanza baada ya mechi ya leo. Kocha Daniel Cadena aliomba uongozi warudi wafanye mazoezi ya timu ili kuwakabili Namungo. Note, eti mshono umepatikana, kilichobaki ni kuchagua rangi tu. Tunaomba rangi jamani. Yes, hizo ni comment za MZEE wa Jambia ama makala ya MZEE wa Jambia kuelekea mechi ya Simba na Namungo ambayo ilichezwa siku ya jana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Bwana, kama ndo kwanza unaungana sisi, nikwambie tu haujachelewa, endelea kutufuatilia na usisahau kubonyeza button ya subscribe chini ya video hii ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha. Lakini comment zinasema nini? Huyu anasema acha uongo, goli la kwanza limesababishwa na Kapombe kukosa umakini, wenzake wamepanda ili kutengeneza offside, lenyewe likabaki linajivuta tu. Anasema napenda kuona Kolo wanavurugana, basi roho yangu swafi, hata chakula na kula vizuri. Anasema shonea kijana, anasema mbona hujamalizia mstari wa mwisho? Anasema ulisema bingwa sawa nani? Anasema Kapombe unamwacha wapi kaka, kwani huoni anacheza kama hataki au hajalipwa mshahara? Maana sielewi. Anasema hii grocery mbona haikuwepo tarehe 5? Anasema bado hujasema, maana mlisifia sana hii timu na kuzani ndio mabingwa, mkasahau mpira hauchezi sebuleni kwenu au kwao. Hebu pitia post zako na maandiko yako alafu Jihukumu kwa hizo kauli zako, na bado wana bahati sana kama mechi zingefuatana na ya Azam, mseme yote mnayopewa na viongozi wangekimbiana. Mpira mchezo wa wazi, hakuna rushwa tena waliopewa. Yes, hizo ni baadhi ya comment tu kutoka kwa mashabiki wakicomment kwenye kile ambacho mdau huyu ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu anasema kila mmoja anahitaji hewa safi, hewa safi. Anasema eti usawa bahari. Anasema Simba bingwa, umesahau MZEE wa Jambia sijui, ila I will promise you Babla. Anasema MZEE wa Jambia, hivi kati ya Robert na Gamondi nani bora vile kwako? Yes, hizo ni comment tu, endelea kucomment. This I promise Mangungu will be there. Anasema bado hujasema, yani anasema bado hujasema kenge mkubwa. Anasema rangi ni njano na kijani, suni wataanza kunena kwa lugha. Okay. Anasema MZEE wa Jambia, nikikumbuka ile interview yako eti Simba ina wachezaji bora kuliko Yanga. Anasema hakika vyuo vyetu vinatengeneza wachambuzi bora sana. Yes bwana, mimi naomba niishie hapo kusoma comment ni nyingi zaidi. Kama ambavyo umesikia, pia wewe unaweza ukashusha comment yako kwenye comment section chini ya video hii kusudi tuweze kwenda sawa. Asante, uwe na wakati mwema.